Ni maeneo ya Mikocheni, Kawe na Mwenge tumeshakamata wateja wapatao 8. Wengine ni makosa ya kuchezea siri. Naamini kwamba wengi waliposikia kwamba kuna operation wameanza kukata siri ili kujiepusha na hatari ya kuonekana wana bypass ya wazi. Lakini ni ukweli kwamba tumeshakamata zile za kuchezea siri mpaka sasa ni 3, na zile za bypass zile kuchapisha umeme kutumia bure ni 5, jumla ikiwa ni 8.
Hapo ofisi za TANESCO watakupa utaratibu ulipe deni la nyuma la miezi hiyo 6. Wameniambia ni miezi 7. Nikamwambia kwa sababu siku nalipaga toka mwanzo, kwa sababu hizi luku ni mpya. Sawa, lakini wananiambia kuna magepo, wanasema siwezi kuwabishia kwa sababu ni kazi yenu na wamekuta hiyo situation. Sijapinga mimi, nikakubaliana nao tu vizuri. Haina shida. Kwa mpaka hapa tulipofikia sasa hivi ndo kama hivi mnavyoona.
Tukumbushe majina yako.
Mimi naitwa Bwana Christian David.
Kwa mteja ambayo tuko hapa katika nyumba yake hivi sasa kwamba kuna tukio la utumiaji wa umeme ambao sio halali. Nilipofika katika eneo hili, wakaguzi wakanitembeza katika waya ambao wameona ambao sio halali mpaka walipofikia kwenye nguzo ya umeme ambao ni service line ya kuchukua umeme kuingiza katika sehemu ambayo sio halali. Katika eneo hilo nilivyoangalia kwa upeo wangu, nimeona kwamba kama kweli njia hii inafanyika kwa wananchi, hii ni njia mbovu, ni njia mbaya na njia ni hatari. Hii itakuja kusababisha hata wewe kupoteza maisha au kupoteza nyumba yako kwa shoti ambayo huwezi ukaitegemea.
Ingia hapa kutoka kwenye line hii inaingia hapa kwenye hiyo tundu la kwanza, inatoka kwenye tundu la pili inaenda kwa mteja. Inachoingia kwenye mita huku, hiyo signal ya voltage ni voltage ngapi imepita, ina link na hiki kibati hapa ambacho kinaungwa kwenye siku hii na hii. Hii ndo ina link voltage. Kwa hiyo mita inaweza kusoma voltage. Lakini hii namba 2 hapa imefunguliwa. Kwa hiyo ina maana mita kwenye ukiuliza voltage inapata 0. Lakini current inayo flow inaonekana ina flow current mpaka 15, 11. Sasa mita inapofanya calculation ndani ili itoe unit zimepungua ngapi, inatakiwa izidishe voltage kwa current ipate hiyo voltage power kwenye hiyo phase inatoka ngapi. Sasa ukizidisha n number kwa 0, jibu ni 0.
Iliitwa fundi kuja kutengeneza. Kwa hiyo miundombinu aliyotumia sikuwahi kuibaini kwamba ni ya kutumia umeme kinyume cha sheria. Walipofika hawa leo kutukagua ndo wakakuta hilo tatizo lipo. Baada ya kosa ni kwamba wao watatupa tu adhabu kwamba watatuandikia faini ya kulipa. Tukishamalizana nao basi tutaendelea na huduma kama kawaida. Na tunachotakiwa ni kufuata misingi inayotakiwa.